Ya kwanza nashukuru Mungu na kuona tumemaliza salama. Tumekubaliana kwa sababu kwanza Azam ndo walikuwa wameniruhusu nikaende kujiunga na national team and then uongozi wa TFF na serikali waliwaomba waniruhusu niwe moja kwa moja kwa sababu majukumu ni mengi huko, na wakawa wazalendo wamekubali, wamebariki jambo hilo, na washukuru kwa kuwa support yao, kwa sababu bila wao labda singefika huko na bila wao singekubaliwa kwa sababu nilikuwa bado na mkataba nao. Wakaruhusu wakaniambia niende. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kuishi nao vizuri, nimefanya kazi nao mazingira mazuri. Nashukuru uongozi na nashukuru pia na staff ambao nimekutana ikiwa wachezaji, tumetumika nao vizuri. Nashukuru wachezaji, tulikuwa vizuri, tumefanya kazi vizuri kwa kweli. Nashukuru Mungu kwa kile ambacho tumefanya pamoja, na kwa hiyo wamebariki kazi tutaenda kufanya na national team. Nashukuru Mungu kwa hilo, na nawashukuru pia kwa kufuata hata ushauri wangu, kwa sababu baada ya kuondoka walinionyesha baadhi ya makocha ambao walikuwa waliomba kazi. Mimi nikawashauri huyu ni ambaye yupo, nikaona kuwa ana uwezo kuendeleza kile ambacho tulianza, kwa sababu tulikuwa na mahusiano mzuri na ana uwezo mzuri. Basi nao wakakubali, na ni kuonesha kuwa walikuwa na imani na mimi. Kwa hiyo naombea Azam kuendelea vizuri, tutakuwa nao karibu, kwa sababu ni kazi ambayo inaendelea, nitakuwa na national team, inahitaji kutumia vijana ambao wanatokea kwa Azam. Kwa hiyo huo ni nashukuru Mungu kila kitu, ni wana imani kwa mambo yataendelea kuwa mazuri.
Azam sasa inaenda kucheza na Simba. Hii mechi pia unaitazamaje, labda na kitu gani umewaachia kiufundi cha kuwasaidia kupata ushindi kwenye hiyo mechi?
Ya kabla niende Sudani niliacha program, nilikuwa na program ya jinsi ya kucheza mechi ya Simba na waamini staff ambao nilikuwa nimeacha. Kwa hiyo najua program ile iko vizuri na wataendelea tena kufanya kile ambacho tulikuwa tumeandaa pamoja. Kwa hiyo ni naomba Mungu Azam ipate pointi 3 kwa sababu itakuwa ni furaha kwangu. Nitafurahi sana nikiona tunafanya vizuri.
Na umesema ulipata nafasi ya kuwashauri ni kocha gani wamchukue, labda uliona kitu gani kwa kocha huyu mpaka ukawashauri wamchukue sio?
Kwanza anafahamu vizuri Azam, na pili anafahamu ligi ya Tanzania na wachezaji wengi waliopo amewahi kuwafundisha. Kwa hiyo niliona kuwa ni vizuri yeye, kwa sababu tulikuwa na falsafa inataka kufanana, na imani kuwa ataendeleza kile ambacho tulikuwa tumeanza.
Kila kazi na changamoto zake, labda ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo Azam ambayo labda utaikumbuka?
Changamoto ya kwanza ilikuwepo ni kurudisha imani ya wale wafadhili ambao wameniamini kunipa kazi. Lazima nifanye kazi kwa juhudi ili niwaonyeshe kuwa hawajakosea kunipa kazi. Hilo ndio changamoto la kwanza nilikuwa nalo, kuhakikisha kuwa jina la Azam linaenda mbele. Ndio hiyo changamoto nilikuwa nayo, na nilikuwa nafanya kazi usiku na mchana ili nihakikishe kuwa tunafikia malengo.
Coach, labda tangu jana umepata nafasi ya kuzungumza na mwalimu mpya juu ya pale ulipoishia na ambapo unadhani anapaswa kuendelea.
Naweza kusema sikuongea naye jana tu, ni mtu tulikuwa naye masiku zote, kwa sababu tulikuwa na ni muda mrefu tunazungumza. Kwa hiyo nilikuwa naongea naye sana, nampa picha, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo anakuwa na maamuzi, yeye ndo anachukua kuandika, lakini nilikuwa na update, nilimpa kile ambacho na imani kuwa kilikuwa kinatupa matokeo au kilikuwa kinatu tatizo na kitu nilikuwa nafanyia kazi. Nina imani kuwa ana uwezo, kwa sababu namfahamu, najua ana uwezo wa kuendeleza. Namuombea Mungu, najua kama mwisho wa siku kama sio Mungu anabariki kazi utafanya haitakuwa na chochote. Kwa hiyo namuombea Mungu afanye vizuri.
Mwanzo ulikuwa una majukumu ya Azam FC, lakini wakati huo timu ya taifa, kwa maana wakati timu ya taifa haiko kwenye programu yoyote, ulikuwa una concentrate zaidi kwenye klabu. Sasa hivi unaenda kuwa kocha wa timu ya taifa moja kwa moja. Unadhani timu ya taifa itapata faida zaidi gani ukitofautisha na ilivyokuwa mwanzo ambapo ulikuwa upate nafasi ya kwenda kuiona labda Mbao FC inacheza na Ruvu Shooting?
Kwanza ligi ya Tanzania inakuwa na Azam TV. Kwa hiyo mechi zote huwa naziangalia either kwenye TV au nafika uwanjani. Kama jinsi umesema, nilikuwa na concentration, unaangalia huku na naangalia na huku, lakini hivi nitaweka nguvu zote kwa kitu kimoja, na afu pia na mashindano ni mengi yenye na iko mbele kwa national team. Kwa hiyo nadhani kuwa nitakuwa na muda mwingi wa kuangalia na kuconcentrate sana kwa national team. Naamini nitaangalia sehemu zote, kwa hiyo sitakuwa na mchoko kama jinsi nilikuwa nao kwa hiki kipindi.
Watanzania tutarajie nini sasa baada ya kuingia katika majukumu mapya?
Kwanza ni kushukuru Mungu kwa kile ambacho tulipata. Nahitaji kukaa chini tuangalie kipi kimetupa ushindi, tukiongezee, na kipi ambayo tulikuwa hatufanyi vizuri, na ili tukifanyie kazi. Na cha mwisho tu nitawaomba na tushinde pamoja, na ikiwa tutapotea tupoteze pamoja.
Kwa muda ambao upo tangu umeanzia Mbao mpaka umefikia saizi ya Azam, swala la changamoto kwa wachezaji unaweza kulizungumza vipi kocha?
Changamoto la wachezaji naweza kusema ni tunahitaji misingi ya modern football, ndo wengi wanakuwa hawapati kwa sababu kuna mazingira mengi. Nikisema misingi, kuna viwanja, kuna mipira, kuna walimu wazuri huko chini. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo iliyopo. That's why TFF nao wanawekeza sana kwa kufanya kozi ili tuwe na walimu wengi wazuri huko chini, ili wakija kufika kwenye national team wakuwe